Mmoja katika nyie wawili mmoja aingie jikoni bwana, nisaidie kupika. Kusema kweli mimi leo nimechoka.
Sasa dada, sisi tunaona tunaamka tunaenda kazini, wewe unashinda nyumbani umekaa umelala ndani, afu tutoke kazini afu tuende kuchotea maji afu wewe uje kuoga, inakuja kweli hiyo?
Da. Basi dada, hicho kitu hakiwezekani. Bora hizo kazi ufanye mwenyewe.
Ha, kwa hiyo kumbe siku zote mimi ninavyowapikia chakula na wawekea mnakuja mnatia tu mdomoni, mnaona kama kuna usigeli wenu hapa, si ndio? Eh? Kwa sababu mimi nimewekwa chapa hapa usoni ya kupikia wavulana kama nyie. Kesho nikichukutwa mmeoa, mko na wake zenu, wakiumwa hamtapika. Jibu.
Dada, haliwezekani. Kupika unaweza ukasema unapika kwa sababu anauma. Sasa we unauma dadangu.
Aha, kumbe mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungwe. Kwa sababu nyie mna miguu mingapi na si wanawake tuna miguu mingapi?
Ko wapi jamani? Si nimeiweka mle kwenye begi jamani. Jamani, sio itakuwa watoto. 50,000 ipotee hivyo hivyo jamani. Nimeweka mwenyewe kwenye begi. Zipu yote imefunguliwa jamani. Hawa watakuwa hawa watoto hawa. Ngoja. Oliver! Oliver!
Mama naye ushaanza, unasemaje? Ah.
Hapo hapo bi mkubwa kaanza.
Ah. Hapa penyewe tunaongelea kuhusu masuala ya kupika, hamnipi hata kujiongeza.
Awe.
Oliver! Fanya haraka! Oliver!
Si nimesikia nimefika jamani.
Fanya haraka bwana.
Unafaa kuniita kama unabebwa na maji.
Hebu njoo haraka.
Umepika.
Unaimjibu hivi nani? Unajua nakuitia nini?
Samani mamangu.
Hela yangu nimeweka kwenye begi. Begi lote limefunguliwa. Hela yangu nimeweka kwenye begi, amechukua nani? Wadogo zako nenda, usiniangalie kama paka. Kimbia haraka.
Wewe simu wewe.
Afu inaye siku hizi jeuri sana yule mtoto wangu wa kike. Atakuwa amechukua yeye. Yaani leo nitawakomesha. Yaani mimi hela yangu 50,000 mwenyewe nimejiwekea. Eh? Alafu wao wanaenda kufungua zipo ya begi kuichukua hiyo hela. Yaani haraka.
Mama, si tumefika.
Kwani nyinyi mna matatizo gani?
Shikamoo mama.
Eh?
Shikamoo.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Za kazi.
Ah, fanyeni haraka.
Shikamoo mama.
Nimewita haraka mje. Yangu kachukua nani ndani kwenye begi?
Mama. Mama, mimi sijachukua hela.
Na begi aliyochukua hela yangu airudishe pale pale.
Kwani mama umeangalia vizuri?
Nimewambieje? Aliyochukua hela yangu airudishe pale pale. Sitaki matatizo na mtoto.
Hela mama yenu kama ni nyewe mmechukua,
Dada, si hela
Watoto wangu.
mtaki.
dada, hatujachukua hela leo.
Oliver, kama umechukua irudishe hela yangu.
Mimi na visachi. Mimi nachukua viwaleti vyao.
Hatujachukua hela dada.
Nachukua leta wallet.
Dada.
Naombeni muonge.
Ah, sio kweli dada yangu.
Leta wallet tuangalie.
Ah, dada inatakiwa
Wewe,
Naombeni hela
uniheshimu jue mimi kaka
unasimama tu hapo
yangu
yako dadangu.
Sio
unasimama nini?
irudi.
kweli mama.
Leta wallet ulete. Mama, mbona vitoto vyako vinakata kwa?
Sio kweli dada.
Mimi sina kitu, sina wallet. Si hapa ndo ana wallet.
Humu ndani naishi mimi na nyi watoto zangu.
Ah.
Hela, toa hela, toa, toa hela, toa hela.
Ah, mimi sijachukua hela yako.
Haya, rudisheni hela.
Hatujachukua hela dada.
Bwana mama kaangalia vizuri bwana, mimi mwenyewe nakujua bwana.
Rudisheni hela yangu.
Hatujachukua hela.
Mmenielewa? Ninaondoka, nikirudi nikute hela yangu kwenye begi. Na
Mama, huyu hapa mimi niona na hela asubuhi. Ila hizo hela mimi nimuulize umezitoa. Mama umuulizie mwenyewe maana mimi niona na hela asubuhi tena hela nyingi.
umesema nimuulize na ambapo umemuona kachukua hela. Sasa nimuulize nini? Rudisha hela hapa. Kuta hela chumba kizima.
Vijambazi hivi, ufupi sawa, vimenyoa sawa.
Eh? Kumbe hela umechukua wewe.
Mama da. Nasema mama kweli hela nimechukua mimi.
Umechukua umeenda kufanyia nini? Umeichukua hela yangu, ufungue zipu yangu.
Mama, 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 mama,
Uichukue hela yangu, ulienda kufanyia nini? Haya niambie. Unisumbue sasa. Eh? Hata kazini sijaenda leo kwa ajili ya kutafuta hiyo hela.
Mama hela mimi nakupa bwana.
Tena naweka kwa niaba yangu na kwa niaba yenu. Kwa nini uliichukua hiyo hela?
Hela mimi nakupa bwana mama.
Hii? Unaishiwa nini ndani? Kula kuuliza, huli ndani? Naongea na wewe.
Mama nakula bwana, nilikuwa na shida na hela bwana.
Ulikuwa na shida hela, umeona bora ukafungue begi langu uchukue. Na kuuliza we kama nani?
Sasa mama mimi ningefanyaje? Fanyaje na muda ule nilikuwa na shida na hela.
Ta aibu. Yaani kabisa mama, nilikuwa na shida ndio maana nimefungua.
Ulikuwa unataka nikaibe?
mama, mama.
Hivi uone aibu? Pumbavu wewe. Wewe leo wewe ulale huko huko. Na nyinyi. Kabisa.
Singizia, unatusingizia mama.
Nani ameiba hela yako? Si yule mtoto wako ameshajikiri mwenyewe kama amechukua hela.
Umetusingizia. Mwizi sasa ameonekana.
Sasa una
Tumemwona yule kijana alichomwa moto pale.
mwambie mwizi aliyeiba, unatuambia sisi ambao
Mtachomwa moto.
mama basi.
Hamuijui dunia eh?
Mama basi tupe hiyo fimbo afu yaishe, afu lete hiyo hela tukanue chips. Tumekataa kupika hela, mimi sipiki. Tupe hiyo hela tukanue chips.
Sio jeuri mama. Oh, kila siku Sasa tumtaje
Msingemtaja.
Tunajua
wakati hatujui?
Sasa mlimjuaje sasa?
alivyoenda kuchukua
Tumemjuaje huyu mwenyewe? Si umetuita hapa, si yeye kajitokeza na hela.
watu wanaogopa laana ya kuokota makopo.
Tokeni na nyinyi kwanza. Haya, ondoka Oliver.
Ah, so
Nikirudi kila kitu umekifanya. Umenielewa eh? Mbavu.
tunasikia ubi mkubwa, mimi naona ameshaanza kuzingua. Ujue mimi nitakuja kumkimbia.
Ah, mimi mwenyewe hapa nakimbia nishachoka.
Sasa wewe utamkimbilia wapi? Ujue anafanya hayo yote kwa sababu wewe mtoto wa kike.
Ah, wewe. Sikia nikwambie. Mimi naondoka.
Ila mi aweza kantisha kiivo.
Mimi mwenyewe naondoka. Akaenda kale katapeli kake kalikomwibia hela ndani.
Kwanza mtu anajua si ni wezi, wakati wezi wenyewe ndo mwanaye.
Jazoa watu ni nini? Ona unaishi kutegemea watu, unaishi maisha yako wewe mwenyewe.
Ah, si ndo kama hivyo kashatujazia watu na mpaka sasa hivi tunajulikana kama wezi.
Unaishi utakavyo, unaishi kuwasikiliza majirani. Eh, achana na mimi wewe.
Tuangalie nani atatafuta mwingine ba. Wewe nenda huko huko na mimi naenda zangu.